Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mtanzania Digital? Mimi naitwa Ajida Abdallah. Au vipi, kazi yetu kubwa ni kukuhabarisha na kukupatia vile vyote ambavyo vime make headline ndani na nje ya Tanzania, iwe katika pande za burudani, michezo ama kitu chochote. Au vipi, leo nimetimba makao makuu ya Konde Music Worldwide na kitu ambacho kimenileta hapa ni kupiga story na jamaa ambaye kwa sasa anafanya vizuri na anasumbua sana, IBRAAH, ambaye ni msanii ambaye kwa sasa ni kama mwezi, takriban mwezi tangu atambulishwe na Konde Gang au vipi eh? Kwa hiyo tutapiga naye story kuhusiana na harakati zake za mziki na wapi anajiona baada ya siku kadhaa. IBRAAH, mambo vipi?
Fresh bro.
Mishe zinasemaje?
Fresh kabisa.
Kwanza hongera kwanza. One Night Stand ni ngoma ambayo sasa hivi imeenda viral sana. Hivi mapokezi yake wakati unaachia ile EP ulikuwa unafikiria hii ngoma itakuwa pendwa sana?
Kwanza niseme asante sana mashabiki zangu ambao wananitazama sasa hivi. Wao ndo wamefanya ngoma yangu ikawa kubwa, ikafikia hapo ilipofikia. Nawashukuru sana mashabiki. Sikutegemea kama itakuwa na ukubwa ule, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu jinsi wanavyoonyesha ushirikiano, imefikia hapo. So na asanteni sana mashabiki zangu. Yeah.
Kuna comment ambazo nikipita katika mitandao ya kijamii wanasema IBRAAH mwanzoni, kuna baadhi ya watu wanasema nakufahamu, mwanzoni alikuwa anachangamka changamka, ila baada ya kusainiwa Konde Gang jamaa kama amepoa. Hii kuna asilimia ngapi ya ukweli ndani yake?
Bro, unajua unaweza ukawa na kitu afu wewe mwenyewe usijue kuwa una kitu ndani yako, na unaweza ukapoteza kitu afu usijue kuwa umepoteza kitu. Mimi sioni kama niko tofauti, sababu mimi najiona siku zote niko hivi. Hata nilipofika Konde Music nilikuwa hivi na ndio maana mpaka leo niko hivi. Yeah.
Labda idea ya One Night Stand ilikuwa ni imepangwa lazima iwe Konde Boy awepo ndani au mzuka tu Konde Boy akaamua kuingia au ilikuwaje?
Nilifanya One Night Stand, nilikuwa nimefanya verse moja. Bro akaja studio akakuta ngoma nimesha rekodi, akaniambia da, mdogo wangu ngoma kali sana, umejitahidi sana. Sema alikuwa na mambo mengi. Nadhani kilikuwa kipindi ambacho alikuwa anahangaika hangaika na album. Alikuwa na mambo mengi sana, akaniambia naona kama naweza nikafanya kitu hapa. Nikamwambia sio mbaya, ila akawa nikaona kama amenitania kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yeye akawa anaendelea na harakati zake tofauti tofauti. So wakati mimi niko studio na rekodi studio nyingine tofauti na Konde Music, niliporudi nikakuta ameshafanya ngoma na ngoma ni kali sana, nikaona wow, surprise yani da. Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho sikutegemea. Ya kweli nilifurahi sana. Kwa hiyo ni idea ambayo niliwaza mimi mwenyewe kufanya One Night Stand, ya akaja akafanya verse ya pili. Ya na ngoma ikawa kali, nashukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri.
Watu wengi wanatamani sana kusikia ama kufahamu jinsi gani wewe na Harmonize mnafanya kazi ama jinsi gani wewe na Harmonize mnavyoishi, mnaishi kama ndugu au mnaishi kama mtu na mfanya kazi wake.
Sisi ni ndugu bro, maana wasanii, unajua wasanii mnapokaa lazima muwe mnapiga story nyingi, mnaelekezana hichi na hichi. So nachomshukuru Harmonize ni mtu ambaye anapenda kuniomba ushauri, japokuwa ni mtu ambaye amenizidi umri. Ananiomba ushauri na anaweza akaniomba kitu ambacho sikutegemea kabisa. Ananiuliza, mdogo wangu hivi naweza nikafanya hichi? Kwa upeo wangu mdogo naweza nikamshauri kitu na akafanya kweli na kikaenda sawa. So jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtu ukimwona anakuja kukuomba ushauri bro, unajua anajua kuwa una kitu cha kuweza kumwambia kitu. So nimshukuru sana Harmonize. Yupo bega, yani yupo bega kwa bega na mimi kuhakikisha kwamba mdogo wangu anafikia malengo yake. Yeah.
Labda umetoa EP ya Steps, ina ngoma kali, Wandoto na ngoma kibao ambazo zipo mule kama ngapi hizo, lakini tumeona ngoma na Joy Boy, hatukuona kusogea ama plani zipoje, kwa sababu tuliamini kwamba ushaanza kwenda international tayari, fanya kazi na Joy Boy, fanya kazi na Skib, lakini One Night Stand ni ngoma ambayo sasa imekuwa imeenda mbali kuliko hizi kazi mbili. Plani za hizi kazi zilikoje ya Joy Boy na Skib?
Nadhani karibuni utajua plan zake ziko vipi, sababu bado EP haijaisha. EP tumetoa audio, tumetoa video moja Night Stand inafanya vizuri, na video nyingine tushashoot tayari ziko mkononi. Kwa hiyo tutakapoachia ndio utaona ukubwa wake zaidi, kwa sababu sasa hivi ziko audio kama audio na zinafanya vizuri nchi tofauti tofauti. Kama nyimbo ambayo nimefanya na Skiibii, Audiomack, Afropop, Nigeria imekuwa verified. So ni kitu kikubwa. Yeah.
IBRAAH unamuona wapi baada ya miaka kadhaa?
Namuona kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu atambariki na Watanzania ambavyo watamsupport, sababu ili mtu wa Nigeria, Nairobi, Kenya, sehemu tofauti tofauti, Uganda, Rwanda, Burundi anisupport, kwanza mtu wa Tanzania aanze kunisupport. Yeah, ndio wengine watanisupport pia.
Unapo sign in ama unapo sign in katika Instagram yako, kitu gani unakuwa unakichukia sana unapokiona?
Ni matusi. Yeah.
Ya yani aina gani watu wamekunania au
Yaani ni tusi tu, tusi lolote, tusi ni tusi tu. Mimi nachukia matusi.
ngoma ya One Night Stand? Ushawahi kukutana na comment namna hiyo kwamba ngoma ya One Night Stand ni ngoma ambayo bosi wako alishawahi kuifanya kama imesampiwa hivi?
Hapana, sijawahi kukutana nayo.
Unalijua hilo?
Sijawahi kukutana, yani sijawahi kukutana nayo na sijawahi kujua kama imekopiwa, labda wewe uniambie imekopiwa kwenye wimbo gani.
Au hujawahi kufikiria? Nazungumzia Kwangwaru.
Labda wewe uniambie.
Kwangwaru.
Hasa Kwangwaru na ni baba yangu sio Magufuli na walivyoimba Kwangwaru. Mbona tofauti? Yaani ni tofauti.
No, hizo ni comment ambazo ndio maana nakwambia comment ambazo zipo.
Ni tofauti. Yaani wewe kama kweli unajielewa, kama kweli unaelewa mziki, sikiliza tu vizuri. Yaani hamna hata haja ya kupigizana kelele. Ni kitu cha kusikiliza tu wewe mwenyewe ukaelewa. Ni tofauti, ni kushoto na kulia.
Wale ambao wanasema IBRAAH amepigishwa msamba na sio hatua kutoka ametoa ngoma mbili lakini tunaanza kumuona kimataifa zaidi. Ukikutana na maneno kama hayo wewe yanakukata namna gani?
Haiwezi kunikata sababu mziki ndio unakuwa. Haiwezi kunikata sababu mimi ninachohitaji kipaji mziki wangu ukue zaidi na zaidi. Sasa inanikataje? Mimi na enjoy mzee.
Kwa ni kweli umepigishwa msamba?
Sijapigishwa msamba, nimepiga hatua. Na ndio maana EP yangu inaitwa Steps, nimepiga hatua. So huwezi kuniambia nimepigishwa msamba. Mimi nimeonyesha juhudi, juhudi zangu zinaonekana, lazima nisogee. Yeah.
Issue gani ambazo unazimisi sasa hivi kwa wakati, maana wakati fulani ulikuwa uko nomo kabla hujaingia Konde Gang, kitu gani ambacho yalikuwa mazoea yako kuyafanya, yani kufanya hicho kitu, lakini sasa hivi unakosa ule muda, kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikasema na kimisi ni kukutana na washikaji zangu ambao nilikuwa nakutana nao zamani, tunapiga story, tunaongea vitu kibao, sasa hivi ni kwa simu tu. Kwa na miss sana kuwaona. Yeah.
Nikupe dakika kadhaa uongee na mashabiki zako, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Kikubwa niombe mashabiki zangu wa Tanzania ambao mnanisapoti, muendelee kunionyesha sapoti. Ili kijana mwenzenu nami nifikie malengo yangu. Najua wapo wanaonitazama, baba zangu, mama zangu, bibi zangu pia. So nahitaji sana support yenu kwa sababu bila nyinyi hakuna IBRAAH, bila nyinyi hakuna mziki wa IBRAAH. Nahitaji sana support yenu. Msisahau kusubscribe YouTube channel yangu kwa sababu kila nitakachokifanya nitakiweka YouTube channel ili usipitwe, upate kila nitakachokifanya. Nawapenda sana. Asante.
Kabla sijamaliza, hivi idea ya One Night Stand kuweka kwenye akaunti ya Harmonize ni nani alitoa wazo, wewe au yeye?
Mi akaunti yangu ilikuwa bado haiko sawa, wanaishughulikia. Maana hata nyimbo zangu ambazo nilitoa kipindi cha nyuma kidogo, nyimbo za kwanza hazikuwahi kufika hata kwenye trending. Kwa nikamwomba bro, kwa sababu niliangalia video ya Night Stand ni kitu ambacho sijawahi kufanya na ni video kubwa kubwa na ni kweli imekuwa kubwa.
Na umekuwa ngoma inatakiwa uchangamke,
So nikamwomba bro, nikamwambia bwana bro, mimi nahitaji bwana hii video bwana iweke kwenye akaunti yako kwa sababu akaunti yangu haiko sawa. Na kwa kweli bro alinielewa na tukakaa na management yangu ndogo na management kubwa ya Konde Music, tukalijenga, ya ikakaa sawa na video imetoka so far inafanya vizuri, ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Basi nishukuru sana kwa time yako IBRAAH.
Asante bro.
Haina noma. Bwana mtazamaji wa Mtanzania Digital, ulikuwa na IBRAAH ambaye tumepiga naye story wa kadha wa kadha kuhusiana na issue zima ya kuwepo Konde Gang na mishemishe zake zote ambazo zinafanyika Konde Gang. Mimi naitwa Ajida Abdallah, the international striker from Republican. Usikose kupata nakala yako ya Mtanzania, gazeti la Mtanzania, Rai Dimba pamoja na Bingwa. Mimi naitwa Ajida Abdallah, nyuma ya kamera alikuwa Imani Mketema. We out from Konde Gang HQ.